لبيك والحرب الضروس تعربد لبيك.
Maulidun Nabii sallallahu alaihi wasallama inatakiwa ifanyike.
Maulidi anakuja mfungo sita, si yawaji. Tazungumza tu, kama ni batili nitasema.
Bid'a tu, bid'a, bid'a ni nini? Tunataka utuambie bid'a
Mpaka Qur'ani inamaliza kushuka, maulidi hayafahamiki. Utayatetea vipi?
na tutakudhihirishia maulid namna inayopatikana katika hadithi na katika aya za Qur'an.
Katika maulidi kuna shirki.
Kwanza hili neno shirki, ndugu zangu, siku hizi limekuwa linatumika mahala sipo.
Shirki mojawapo na itikadi potofu ni kwamba watu wanaitakidi wakati wanaposoma maulidi kwenye mlango wa 4, mtume anakuja pale anahudhuria.
Sema hadha qad istahsana alqiyam inda dhikri maulidihi sharif, pale zinapotajwa sifa za mazazi yake Bwana Mtume Muhammad. Kwa hali hii ni vizuri kusimama kuleta hishma na taadhima katika sala hilo. Makosa yako wapi?
Basi tena watu husimama kwamba mtume anakuja pale.
Kama ni makosa basi makosa ya kwanza, na kama ni ushirikina basi huyu bana naye atakuwa ni mshirikina mkubwa zaidi kuliko hata sisi tunaofanya maulidi. Wakati anaposoma ile tahiyatu, ndani yake kuna maneno ya kiashiri mtume yupo karibu. Attahiyatu mubarakatu assalawatu attayibat lillahi assalamu alaika. Iha, maana yake inamzindua anayesikiliza na kumfanya ageuke amtazame msemaji anasema kitu gani. Sasa kwa hali hiyo, kama unasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria, maana yake na wewe katika sala unayosali na wewe utakuwa unafanya ushirikina.
Pale Sharif, watu mzuko unapanda.
Tena nimeziacha hizo bunduki maalum kabisa makusudi, kwa sababu nasubiri, najua wajinga wajinga mfano wa hayo wa
Mimi kuna siku nishasema kama kuna mtu yoyote jamani katika Waislamu ulimwenguni popote anayeweza kunikabili mimi akayatetea maulidi kidalili, kiganja changu ni halali yake.
mimi nakueleza wakati wote, muda wowote, andaa hata kama itakuwa nyumbani kwako.
Japo kwenye uwanja Mnazi Mmoja vijana wote chungu mzima.
Niko tayari mahala popote, siku yoyote, wakati wowote, lakini ninayejadili naye awe ni mtu mwenye maarifa, sio tunakwenda kujadili na mbugila mbugila, itakuwa vitu vya ajabu. Mimi nasema tufanyeni sana maulid, tumswalini sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
سلاحهم النبي محمد اليوم نثبت.